Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna warhamna wanzurna birahmatika ilayna. Allahumma washfi bihi mardana wa'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana ya rabbal alamin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia tumshukuru kutufikisha tena katika mwezi mtukufu kama hunu, mwezi mkubwa kama hunu, mwezi muhimu kama hunu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekana akipanda mimbari. Mimbari ni lakini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna kuingia kibulani upande, ni pale pale imetengezwa stair wapanda, kama wale wazijuao zile mimbari za kizamani, ngazi waziko mbele. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda akasema amin. Alipopanda ngazi ya pili akasema amin. Alipopanda ngazi ya tatu akasema amin. Likawa hili jambo ni jambo jipya kwa masahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote yuwapanda mimbar. Kama sisi tumezoea kule kwetu, ule imamu akitaka kupanda mimbar, yule mwenye kuadhini husema yubashiruhum rabbuhum birahmatin, yani kuna aya huzisoma za kumpandisha yule khatibu kwenye mimbar. Sasa siku hiyo aonekane khatibu hupanda na dua nyingine au maneno mengine, lazima itakuwa kwa wale wenye kuswali kuna kitu, kunani cha zaidi leo, kuna kipi kimeongezeka, kuna mpya gani, si wewe wajua. Sasa imamu adhuhuru swalisha raka nne, siku hiyo swalishe tatu, kisha waambie msio na wasiwasi, ni tuko sawa kwa hizo tatu. Lazima utaulizia. Maswahaba ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa haogopeshi kuulizwa. Leo kuna watu waweza kufanya jambo si la kawaida, lakini ikawa walofanyiwa, hey, baba uliza, angalie wewe upate cha mtema kuni. Yaani baba aweza kuja siku hiyo nyumbani, au baba nyumbani siku hiyo amezoea kuvaa kanzu, siku hiyo ameonekana amevaa shati na jinzi. Watoto hawezi kuuliza baba kunani leo salama, subutu, hauliziki baba. Au mke na mume, kuna jambo ambalo la kawaida limekoseka, sivyo vile lilivyozoeleka. Wameona mkeo leo ameamua kutoka bila buibui, lakini utaweza kuuliza swala? Au mkeo akuona wewe watoka bila kofia, ataweza kukuuliza? Au amekuzoea Ramadhani ukenda darasani mwenyewe umepiga kanzu yako vizuri, mara hii unaona umetoka bila kanzu, lakini usitafute maneno na Ramadhani hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hana tukio hata moja aliwahi kulifanya si la kawaida, ila utakuta baada yake kuna question aulizwa. Bal hata si sangine sikuulizwa tu, kuna debate hasa. Kama wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposwali akapiga salamu kwenye raka mbili. Baada ya raka mbili Mtume salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Dhulyadeni hakusita, ya Rasulullah, hapo kwa hapo on the spot, ya Rasulullah, akusiratu salatu amna sita, swala zimepunguzwa sasa, tumepewa ofa mbili mbili tu, au umesahau? Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu, kullu dhalika lam yakun, haikupunguzwa wala sikusahau.
Dhulyadaini amwambie bal ba'dhu dhalika kad kana, lazima kuna mojale. Huwezi kunambia hukufanya mojale, si swala mbili tu kisha sema hakuna lolote. Hakuna maswahaba kusema basi mwenyewe amesema hakuna yote, basi ashasema, si ni mtume ashasema. Wacha tukinaishe. Bal ba'dhu dhalika kad kana, kuna moja katika mawili hapa, ima umesahau, ima swala sasa ni raka ngapi? Mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona, huyu amenishikilia mimi nijuavyo nimeswali nne, yeye asema mimi nimeswali mbili. Awazungukie masahaba, ahaqu ma qala Dhulyadain, haya azungumza Dhulyadain ni sawa? Masahaba wote sasa hapo ni ya Rasulullah, Dhulyadain uko kwenye sawa. Mtume akainuka akaswali tena raka mbili. Sallu ala nabi. Angalia namna gani kwamba wakati kubali, wakati umefanya jambo usiseme achana na mimi, wewe wataka fuata utaka. Tueleze, tutaachana na wewe, lakini tueleze, pengine tutapata faida. Na matukio haya nikitaka kuyazungumza ya namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa au kurekebishwa, mengine mpaka na wanawake ambao sisi katika fikra zetu wanaume huona mimi kukaa kupewa fikra na mwanamke, nitakuwa tena mtu aseme mke wangu amenishauri. Lakini utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau si Ummu Salama, lau si Aisha, ingekuwa kadhaa. Yani yeye alikuwa amua afanye hivi, lakini mke wake akamwambia la, usifanye hivi, fanya hivi. Hii ndio suluhisho yako tele. Sasa turudi kwenye hadithi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apanda mimbar asema amin. Ya Rasulullah, wama amin? Hii amin ina makusudiwa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie jaani Jibril anifan, Jibril amenijia muda mchache akanambia, ya Muhammad labbaik, ba'uda man adraka Ramadhana walam yughfar la, yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu mtu awahi aiwahi Ramadhani na asipate opportunity ya kusamehewa dhambi. Useless huyo. Huyo hana maana, huyo hana faida. Kuna watu hukwambia sasa kipindi hichi ndio kipindi cha kuwala wanasiasa, ikiwa hukumpata kumla sasa humpati tena, si ndio? Manake mwanasiasa akiwa hatoi, lakini kwa kipindi hichi hutoa, si ndio? Sasa na wewe ikiwa hukuipata maghfira, hukuyapata maghfira Ramadhani, sijui utayapata wapi? Sijui ndugu yangu nikulekeze wapi? Manake kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in lam yughfar fi Ramadhan famata yughfar la, ikiwa paka Ramadhani hatasamehewa, atarajia kusamehewa lini huyo? Lini atarajia msamaha? Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtu ambaye kwamba ataweza kuwakuta wazee wake ima wote wawili au mmoja, na yeye akawa na fahamu zake, isiwe ni sababu wale wazee kukutia wewe peponi. Ndugu yangu ambaye kwamba una wazee bado wako hai, hakuna mlango mpana unaozidi milango yote katika kukusahilisha wewe kuingia peponi kama wazazi. Hakuna, ala al-itlaqi. So umeona ni saumu. Saumu itakavyokuwa na fadhila yashindwa na wazee. Hakuna mlango mpana, mlango mkubwa, mlango laini, mlango rahisi, mlango aupendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa watu waingie peponi kama mlango wa kupitia kwa wazee. Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bisiyami la wa bisalati la wa bizakati la wa bilhaji la wa bil khalas. Alhamdulillah, sote twaijua, lakini twaitumia. Lakini bwana, wazee wengine si wazee. Wewe kuwa kijana, ye mwata asiwe mzee, lakini wewe kuwa wajua, mimi sitakiwi kuangalia mzee wangu anifanyia nini.
Yeye ana jukumu lake kama kwangu mimi kama mwanawe, lakini mimi nihakikishe jukumu kama mtoto. Mimi simfanyi yeye, nafanya kwa ajili ya nani? Anikubali, anipende, atambue, asinitambue. Mimi babangu namna nimfanyiavyo, si mwanadamu ule kuwa wewe. Jamanini, mimi naweza kuambia kitu kimoja, hakuna hutopata katika tarehe ya mtume kushtakia mtu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mtu. Mtu siku zote hashtakii mtu. Mtu alo mtu hashtakii mtu. Ukimwona mtu kwambia ule hana adabu, alikosa adabu wa kwanza ni wewe. Kama wewe ulikuwa na adabu hungemwona mwandani wako hana adabu. Hakuna. Wewe angalia mitume ya nyuma, ni mitume walikiwaambia watu ya qaumi laysa bi safaha, si ndio? Hawakuna hiyo haya, wa ya qaumi laysa bi safaha. Jamani, mimi si muinga, mimi si mjinga, mimi si mpumbavu. Lakini Mtume Muhammad aliwahi kujibu? Walimwambia ni majunun, walimwambia ni sahir. Mwenyezi Mungu kutaka kuwaeleza wama sahibukum, hakunena yeye mimi sina wazimu, hakuambia mimi sina. Mungu mwenyewe aelezea hoyo mumwambia mwandazimu, yeye si mwandazimu. Lakini wale mitume walijibu wao wenyewe, laisa bi safaha, mimi sina. Laisa bi, mimi sina, mimi sina. Mbona mtume hakujibu? Wama huwa bishair, angalia, wama huwa, hakuwa yeye. Si mtume anasema mimi si mshairi. Mwenyezi Mungu humjibia kwa sababu gani? Mtume alikuwa ni mtu, hakuweza kumjibu mtu kwa kukosa utu. Sasa wewe ukiwa kijana, yani tukizungumza kijana hatumaanishi kwamba una baba, la, bila shaka una baba. Yani kijana mtuifu, huoni kosa la babako, kwa sababu wewe huangalii babako kukufanyia sawa, wewe angalia wewe kumfanyia babako sawa. Umpata kijana kuja akakushtakia, bana mimi babangu bana, subhanallah. Yani akitaka pesa lazima mimi, akitaka nini lazima mimi. Kuna ndugu zangu wana uwezo zaidi, wana nini zaidi, waweza msaidie, huwezi mwambie baba mimi sina, lakini usishtakie. Sasa jambo la pili akasema bahuda man adraka abawaihi, wazee, wazee, wazee. Jambo la tatu, bauda man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mtu asikie jina langu kisha hata asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi, hoyo hatari, msalie mtume. Lakini sasa pengine suala, mbona haya matatu yamekuja kwenye mimbari? Kwa yanafungamano gani na mimbari? Kisha haya matatu yanafungamano gani? Yayo matatu yakapambanishwa, ile combination, Ramadhani, wazazi na nani, na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini yaletwe haya, yafanywe combination haya matatu? Ili mimi na wewe tuelewe, Ramadhani bila wazazi si Ramadhani. Ramadhani bila kufungamana na sunna za Mtume si Ramadhani. Maana kuna watu waona Ramadhani ni huku kukaa na njaa tu. La, la, ikiwa kukaa na njaa tumepaweza, kwa nini ambayo mengine ambayo ametutaka Mtume swalla sallam tuyawate tusiyaweze? Sasa Mtume swalla sallam atuambia, man lam yada qawla zur wala amalu bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba. Yule ambaye hatoacha kusema urongo, yule hatoacha kutukana, yule hatoacha kudanganya, haina haja kuacha somo. Sasa wewe haina haja kuacha kula, haina haja. Mungu hana haja wewe uache kula kwa ajili ya wewe kula huli, lakini mrongo wa kwanza ni wewe, mwenye kugombana wa kwanza ni wewe, mwenye kutukana wa kwanza ni wewe. La, falaysa lillahi haja. Mungu hana haja wewe ukae na njaa tu. Mungu ana haja umuoneshe kwamba ya Rabbi, ikiwa nimeacha halali, haramu mimi niko namba 1 katika kuacha. Sasa lazima tuzifungamanishe swaumu, wazazi, Na fungamano letu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukijua kwamba anaipata Ramadhani na asipate msamaha, maana yake nini? Kwani kusamehewa maana yake nini? Tukiambiwa fulani amesamehewa, maana yake fulani amesamehewa, maana yake fulani amepatana. Si yule mtu ambaye kwamba wewe hukumsamehe, maana yake bado una zita. Ukimsamehe kuna tena zita. Sijui mnifahamu vita, maana yake pengine kinena zita huwa wengine hawajafahamu zita nini. Mtu ukiwa na vita na yeye alafu akaja akakwambia, bwana kweli bwana, siku zote tutagombana, haina maana, si uzuri si tugombane, kwa hiyo mimi naomba unisamehe tuyamalize. Ukamwambia sawa, na wewe pia tusameheane. Mkimaliza vile vita, mwambiwa sasa mmefanya nini? Mumepatana. Sasa maana ya hii hadithi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupatana na Mola wetu. Ingawa yeye hana vita na sisi, ni sisi tumpiga yeye vita, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia haya, nawaletea mwezi yule ambaye kwamba alikuwa aona yupigana vita na mimi, basi aje tusulhishane. Mimi niko tayari kukusamehe dhambi, yale makosa yote ulionikosea niko tayari, na alama ya kuwa mimi niko tayari nimekuletea huu mwezi. Huu mwezi sikuweka ila nataka mimi niwe karibu na nyinyi. Subhanallah, ataka nini kwetu? Wajua hivi sasa kuna watu utawaona wako karibu na sisi, pengine hata darasani waweza wakaja hapo, pengine hata ukamwalika futari atakuja, lakini anacho akitakacho, ana kiti akitaka, naye nimpe hichi changu. Yani ana kitu akitaka ndo ukamwona karibu, uko tayari kusaidia, uko tayari kufagia barabarani, uko tayari kwa lolote sasa hivi. Lakini jamanini, tujiulize, huyu Mungu ataka nini kwetu? Kuna kitu akihitaji? La wallah, ila ni mapenzi tu kwa waja wake. Malaika walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe mbona wajipendekeza sana kwa hawa waja? Kwani wewe wahitaji nini? Yani mtu akija kwako, akija shubiri, wewe hujapima. Akija taratibu, wewe muendea mbio. Wewe wataka nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, walau khalaqtahum la rahimtahum, na nyinyi ingekuwa nyinyi malaika ndio mlioomba hawa mungewasikitikia hawa waja wangu. Ikiwa mimi sitawasikitikia mimi, wasikitikiwe na nani? Ona malaika ataka, ya Rab, aendao kombo, pige, monjeshe adhabu. Mwenyezi Mungu akamwambia, la la la, waja wangu. Na nyinyi pia ingekuwa mmewaumba hawa mungewasikitikia, lakini hamkuwaumba. Kwa hiyo mimi niliowaumba na wajua na ni kwa nini nikawasikitikia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yahliku fillahi illa halik, kwa Mungu wallahi angamiao ametaka mwenyewe, lakini nafasi na opportunity za kusamehewa tele sana. Lakini sasa mtu zingine umwambia bose, kibokoni si huku ni huku, akwambia najua si huku, lakini niache nenda huku huku na mfike kibokoni. Utamfikisha vipi wewe? Yajua huku si kibokoni, na ajua kibokoni ni huku, lakini akwambia wacha nende huku huku na nitafika kibokoni. Nenda hukupotea, au mwambia nini wewe? Haambiliki. Sasa ndio kuna waja namna Mwenyezi Mungu anavyowaambia, jamani, njooni niwasamehe, hebu kurubia upate msamaha, hebu fanya hili mimi nikusamehe. Mwambia ya Rabbi, mimi ila peponi sitaki, mambo ya kupelekwa peponi sitaki. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwachekesha maswahaba akawaambia, nyinyi mwajua kuna watu wataingia peponi kwa mboko? Akasema la, subhanallah, yani wewe ndio upelekwa peponi pia kwa mboko? Akamwambia naam. Akamwambia wa kaifa ya Rasulullah, mtu atapelekwa vipi peponi kwa mboko? Akasema ni wale ambao kwamba hata baba twende darasani, nendeni bwana, baba twende darasani, baba nendeni bwana, mimi niacheni baba, tafadhali baba, hebu twende kaswali tarawih. Vijana nyinyi mkishikilia hatwendeni. Ndio hao watakao kuntiwa peponi. Yani malaika watawasuta kwa mboko. Hapa duniani hapeleki kwa mboko, lakini kule kiyama mboko, twende, ngoja kidogo, twende, ndio kupelekwa peponi. Kuna watu watatiwa peponi kwa mboko. Nasallallahu salama wa taala. Ukijiona wewe katika jambo la kheri, kaannama yusaquna ila almauti wa hum karihun, kama waenda kupekwa kufa Wewe ukiambiwa jambo la kheri bado tunaajizi, bado unaajizi, yani bado mzito, jua wewe ndio kutoa peponi kwa mboko. Lakini leo ukiambiwa bosi, mara hii ni tahajjudi wapi? Mara hii inshallah azma mpaka sasa iliyoko Azhar, ma Umukufumu wapi? Sijui Shibu iko pia. Haya, Masjidi Nur na misikiti mingine pengine sijui, una azma lakini mimi sidhani bwana, mambo ya tahajjud haya mimi siyawezi. Bwana twena, watu nitafikiria, lakini mimi haiko kwenye maindi. Wewe hatari wewe. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni fursa ya sisi kufanya sulhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ikiwa wewe utafunga Ramadhani imanan, nini maana imanan? Hakuna afungao hana imani, lakini imanan, wewe wafunga sio kwamba watu wafunga. Manake kuna watu, wala tusidhaniane mabaya, inshallah hapa hakuna hao. Kuna watu hufunga, ukimuuliza, lau ukamuuliza, boss umefunga? Ramadhani bwana. Sasa ni Ramadhani, kwa nini ufunge? Lazima. Kama ilikuwa Ramadhani si lazima? Hapo ingekuwa kazi. La, imanan, yeye aamini yale maagizo yaliyowekwa katika mwezi wa Ramadhani, mimi naamini yote kwamba ni faida yangu mimi. Hii Ramadhani haina faida kwa Mungu, ni faida kwako wewe. Hii Ramadhani haina natija kwa Mwenyezi Mungu, ni natija kwako wewe. Na wallah, yule ambaye hafaidiki kiafya, yule ambaye kwamba hafaidiki kifinancial, yule ambaye kwamba hafaidiki kitiba, kithawabu, ni yeye mwenyewe. Yoyote baada ya Ramadhani amekuwa mgonjwa, makosa yake katika utumiaji wa ulaji. Lakini haiwezekani Ramadhani kutumbue maradhi, haiwezekani. Lakini wewe magharibi ukiketi, wewe unataka kula kilo 2, mara tano ukila kilo 1, kiasi kilo 2 kwa pamoja, wewe kweli utakuwa binadamu tena? Kisha kula kwenyewe angalau mara tano, ukipiga simu upiga simu pweke. Sasa umeka sima, maharagwe, pojo, kunde, sijui nini, si zote zinaenda mahala pamoja. Hayo mashini hata haijui itoe oil, itoe diesel, itoe petroli. Haijui hata kama ikamwene. Lazima utumbuke na maradhi. Kuna watu tukulia hii Ramadhani, na mimi wacha nikikaa nitaemeza pa kuemeza. Wewe ataka hapo hapo unwe chai, hapo hapo unwe kahawa, hapo hapo soft drink, hapo hapo juice. Hazipambani hizi zingine ni acid, zitakulepua. Ndo hapo sasa yanayolepuka maradhi. Lakini anaifunga kwa mpangilio ule uliowekwa na Mwenyezi Mungu na akatufahamisha Mtume Muhammad sallam, lazima apate ile natija, sumu tasihu. Mkifunga mtakuwa wazima, mtapata afia. Tuliwahi kuelezea darasa za nyuma, Mjapani mmoja lilomfanya kusilimu, unajua kuna watu usilimu kwa mambo, wewe Muislamu lau ukaulizwa huwezi kujibu hayo. Kuna profesa mmoja anasomesha chuo kikuu cha Marekani, huyu alisilimu akaulizwa swala akajibu jawabu la kushangaza. Akasema, kwa nini wewe umesilimu? Akasema mapenzi juu ya Mtume Muhammad. Kwa nini wampenda? Akasema nimeangalia wakubwa wote, kila apendaye baadaye wale wapenzi hupungua. Twende kwenye mipira, kuna watu walikuwa mashabiki wa Pele, wakati Pele alipojiuzulu mashabiki walifanya nini? Walipungua. Wakaja sijui mchezaji mwingine sijui nani, wakapata mashabiki, alipojiuzulu kapungua. Sasa nenda katika kila nyanja, sijui kwenye misinema, kwenye ma wrestling, silikuwa kuna wrestling, kuna watu kila saa magari yote pengine yameandikwa Hulk Hogan, Hulk Hogan. Sasa yao utaliona gari imeandikwa Hulk Hogan, ndio sasa ya nani? John Cena, sijui John Nao. Umenifahamu?
Yakaja namna hiyo hiyo, kukaja kwenye Sadamu, kila kitu Sadamu, mpaka punda kaitwa Sadamu. Usione wewe ukiwa maarufu utaitwa ndege ndege tu, hata hayawani ambao kwamba hawana akili pia watakwenda kuitwa wewe. Wengine majibu pia wataita Sadamu. Wewe Saddam. Wewe nani wewe Saddam? Jibwa kumbe. Kukapotea. Kukaja Gaddafi. Wewe kukapotea. Kukaja sijui huku kawa kila kitu Moi Moi Moi, kukapotea. Lakini nasema kila nikiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sijawahi kuona kuna mwaka ati kumepungua. Ikiwa Madina kwa mwaka mmoja zaidi ya milioni 20 watu waenda Madina, na mwenyewe hako, hawaendao hawaemuona. Lakini ajabu tu kila kukicha watu wapenda, na watu hakuna kitu ambacho kwamba wametoka paka Waislamu kukataza kuna kwenda Madina, lakini wao hawasikii, tunataka Muhammad, tunataka Muhammad. Nikaona huyu ndio pekee ndio mtu wa kweli. Hakusoma Qur'ani, hakusoma hadithi, hakusoma chochote, ameangalia tu, mbona fulani alikipendwa sana, sasa hapendwi kwa nini? Mbona fulani ilikuwa zombo za habari zote mtangaza, lakini mwishowe tafifia. Hakuna ma tara tayrun wartafa illa kama tara waqa, hakuna ndege rukao ila hutua, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kukicha mahaba uzidi, na ndiye pekee takuya hapa watu kawa kila mtu wewe mpe miaka miwili mitatu mitano kwa mansiasa miaka 10, akimaliza licha kualikwa, akitaka kuya uambiwa huna nafasi, hatuna hao. Manake sasa yeye tutaona kuna watu watalikwa futari, kuna watu hawana akili, badala kualika maskini futari wanaenda kualika wanasiasa futari. Wewe nkukosa akili, nkukosa wewe, alika watu utapata thawabu ndani yake. Tena wengine hualika watu hata si Waislamu, watakosikia fulani amealikwa futari, he Muislamu si afunge mwanzo ngaa kisha mfuturishe. Sasa lakini huyo huyo aliyofuturishwa mpe baada ya uchaguzi huu, mpe tena miaka 5, mwambie bwana ule aliyofuturisha siku ile ataka kuya kufuturu kwako tu nyumbani. Kwa nini? Khalas, ajaye nyota yake ufifia. Lakini akasema bwana, kila nikimwangalia Muhammad ama kila kukicha nyota yake uzidi, yani watu hushikwa na wazimu na mapenzi ya huyu bwana. Nikaona huyu bwana haiwezekani ni mtu hivi hivi wa kawaida, huyu bwana ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allahumma salli wa sallam alayhi. Sasa huyu daktari wa Japani huyo asema yeye alisilimu katika kuangalia hii swaumu. Mbona hizi swaumu zimekuwa mara fungeni Ramadhani, hakutosheka mwezi mzima, tukaekewa tena kila katika wiki siku ngapi? Juma ngapi na juma ngapi? Kuna wengine lao ukawauliza hawazijui hizi. Usishangae ukamuuliza Muislamu, boss, ni sunna kufunga siku mbili katika wiki, siku gani na gani? Atakwambia Saturday na Sunday. Manake wao ndio siku wazijuazo. Atakwambia hasa ile siku ambayo kwamba ikiwa na super, wanahitaji super, ha? Super Saturday, hiyo ndio ni sunna zaidi kufunga. Subhanallah. Kwa nini kila wiki tufunge mara mbili? Hakutosheka tu kwa mwezi tufunge mwezi 13, mwezi 14, mwezi mbona dini impenda kuweka watu na njaa? Akaja akaiangalia sasa, akachunguza huyo anayefunga katukuliwa sasa. Ndio bwana, poleni, ni mfano tu, mimi natukua hata siku siangalie mmemtukua nani. Huyu funga Jumatatu na Hamisi, mpeleke mkono huko, haya katukua tu. Huyu hafungi Jumatatu wala. Wakapimwa kuna kitu gani tofauti, ikaonekana huyu asofunga Jumatatu na Alhamisi kuna vidudu. Hivi vidudu viko kote kwa afungaye na asofunga, lakini afungaye huziua zile vidudu. Vile vidudu haviwezi kustahimili siku ngapi? Siku 4 katika mwili wa mwanadamu.
Yani ukiendelea kula kwa siku 4, vile vidudu vaendelea, ndio vya kusababishia matatizo ndani ya mwili. Mara ukasikia sijui, ndio pale ukaenda hospitali madaktari hawakuoni na lolote, lakini kukwambia huna lolote haiwezekani. Huyu umeingia kwa huyu ndio chambo kimekuja kimejileta wenyewe hospitali kitokee hivi hivi. Ah, mashallah mzima, lakini kuna infection kidogo. Ile kidogo upate nge wapi? Chemist ununue chochote. Ukisikia una infection ya nini? Ah, kuna kiji infection tu, hata hatujakijua nchani ni nini, lakini kuna kiji infection ndio hicho. Sasa wakampima huyu ambaye kwamba hafungi, wakakuta kwamba ana tatizo ndani ya yule hana, kumbe vile vidudu vafa havipati kumletea matatizo. Huyu asofunga vile vidudu vaendelea, we piga tuona raha. Vile vidudu haviishi zaidi ya siku ngapi? Yaani zikipata kula mfululizo siku 4. Sasa wewe ukifunga Jumatatu utabakia Jumanne, Jumatano, Hamisi utafunga. Juma, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu utafunga. Hupati mfululizo siku ngapi? 4. Vile vidudu hatari yake ni kupata kula mfululizo siku 4. Kwa hiyo zikiwa hazikupata mfululizo siku 4 hufa. Sasa wewe kila wiki hazipati kuishi zile vidudu na hazifanyi kazi, vile vidudu havitoi maradhi ila baada ya ile siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya 4. Haya, wakati kwa yule anayefunga mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, na yule ambaye kwamba hafungi. Sasa afungaye kwa mwezi siku 3 kwa upande wenu, ambaye hafungi kwa upande wenu. Wakapimwa sasa, wakakuta kuna vidudu havistahamili kukosa chakula baada ya siku 28. Yaani hivi vidudu vikikaa vala kwa mfululizo kwa muda wa siku 20 na ngapi? 28. Na hivi vidudu viko kwetu wanaume, wanawake hawana. Angalia, Mungu ni Mungu. Wewe usimwone mwanamke ungia kwenye hedhi ukaona ni mipango tu imepangwa. Ile hedhi humtatua na matatizo mengi sana. Lao tungejua kwa faida ya ile hedhi na si wanaume tungetamani. Poleni, unaambia kuna wengine hapa wamesema ukitamani wewe. Mimi ningetamani kwa sababu unajua faida yake. Si kuna watu hapa watamani wawe ma MCA, kuna watu watamani. Mimi sitamani. Mimi naona nikuwa na kiao kwenda wale. Yaani kukosa akili. Wewe hulali, huli, huna nafasi ya kukaa na familia yako. Utafuta nini? Radhi za Mungu? La. Utafuta radhi za Mtume? La. Basi. Almuhim. Sasa lao tungejua faida wanaopata wanawake. Wajua wanawake wako strong kimiili, kiafia kutushinda sisi wanaume. Si nguvu. Nguvu ni kitu mbali na afia ni kitu mbali. Kiafia wanawake wana afia kwa sababu ile hedhi yatoa maradhi mingi mwilini. Nena hawa wanawake wetu kwa yale mara ametumia family planning, mara sijui ametumia dawa hizi, mara ametumia dawa hizi, ndo wakawa hujiharbatisha harbatisha. Kwa hiyo wanawake mara wana maji mapimpuli imetoka usoni, sampuli sampuli, ni hama madawa watumiao. Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke ana vitu chungu nzima vya kumprotect na maradhi. Sisi wanaume hatuna. Na wewe angalia hata wale watoto wadogo, mtoto mdogo anayesumbua sana wa kiume kuliko wa kike. Mtoto mdogo wa kiume ana usumbufu, yani katika kukua kila saa kile kijitoto kidogo cha kiume kigonjwa gonjwa gonjwa gonjwa, kikimea meno pia. Yule pia humea meno lakini haharishi kama anavyoharisha wake. Ile circulation ni Mwenyezi Mungu alotuumba sisi na wanawake tofauti. Na hapo ndipo wanawake hawajui, wakaenda wakakoseshwa akili, wakawa wao wataka kusema lazima haki sawa. Nakumbuka nilikuwa natoka safari mimi Nairobi, kuna mwanamke tukakaa, akaniambia ustadhi, wewe imekuwa uzuri kukuona leo, nataka unielezee. Mimi nasinzia, mmepanga mwenyewe, nimekuja na gari nzuri, nitaka kulala. Akaniambia nataka unielezee Tofauti gani baina ya mwanamume na mwanamke? Akamwambia basi kama ni hilo fupi, wewe twende tu safari. Tukimaliza tupumzike hapa mpaka Mtitu. Tukitoka Mtitu nitakuwa nimepumzika fresh, nitakupa dalili kamili kamili. Haya, tukifika Mtitu dereva ametusimamisha achoni, nikamwambia yule mwanamke twende. Utakwenda kujisaidia? Akanambia yeye. Nikamwambia twende huku. Tukaenda, nikamwambia ingia huku. Huku kwa wanaume. Kwani mwanamume ndio kufanya huku, wewe huwezi kuyafanya? Si kukojoa, wewe ukojoi. Kama ni haja kubwa, wewe huna haja kubwa. Lakini tangiaje huku kwa wanaume bwana? Kamwambia hii ndio tofauti baina ya wanaume. Ikiwa kwa choo tu tofautiana, kwa mengine. Mimi siendi kuhiji kule choni, wala sina ibada. Lile ndalo kulifanya mimi huku, yeye ndio kulifanya kule kule. Kwa nini asiingie huku? Ambia sina aya, sina hadithi, tosheka hili. Siku ukiweza wewe kuingia huku, uwe sisi na nyinyi. Na hata baa kule kwa wenye ambao hawana akili, lakini kumeandikwa gent, sijui gent ndio maana hata hawaandiki mwanamke hawataki. Gent sijui na nini? Ha? Ndio hoyo hoyo. Yaani mwanamke na mwanamume. Hata baa kwa watu ambao hawana akili, lakini wanayo akili kwa mume ni mume na mke, hata kwa misikiti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii ni saumu ina miujiza. Haya, tuje saumu ya mwaka. Kwa hiyo tumeona kuna wadudu ukiwa wewe hujafunga mwezi mzima watakushambulia. Lazima wakushambulia. Sasa kuna na mijaguji hiyo. Hii midudu hii ikikaa miezi 12, yani mwezi 11 na kidogo bila kufunga, ndio yashambulia mwili sasa. Hushambulia mwili kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu akatujalia na hawafanyi kazi ila ule mwezi wa 12. Ule mwezi wa 12 ndio wazaa maradhi. Wewe uko nao hawana neno, lakini yale maradhi wayatengeza tengeza, ikifika mwezi wa 12 ndio wayatupa. Sasa ikiwa wewe hukufunga mwezi wa 12 ndio wamwaga maradhi kwako wewe. Akasema subhanallah, huyu Muhammad alijuaje uchunguzi hunu? Wakati wana hakuna kupima na damu, hakuna kupima na mate. Bila shaka huyu alomjulisha haya ndio aloweza kuweka hii system ndani ya mwili. Mimi napiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo lazima tuelewe saumu kwanza ni maslahi yetu sisi. Ndugu zangu, alhamdulillah, sisi tunashukuru hapa msikitini kwetu hatukosi, tuna madarasa kabla Ramadhani. Lakini wakati wa Ramadhani darasa wasilo kama lile la kawaida ambalo si la Ramadhani. Ni kama wewe huwa una familia yako nyumbani, mtakula kama kawaida, mtakula asubuhi, mtakula mchana, mtakula usiku. Lakini wanapokuja wageni, kula pia huwa yafanya nini? Yabadilika. Ni lazima. Waswahili hukwambia mgeni aye mwenyeji apone. Kuna nyumba zamani ilikuwa hazili kuku mpaka aye mgeni. Umefahamu? Leo ukwambia ukimwona maskini ula kuku yuwa moya katika mawili, ima maskini mgonjwa au kuku mgonjwa. Ima kuku ni mgonjwa ndo akachinjwa aliwe, au maskini ni mgonjwa ametamani kuku. Maana sisi zamani ilikuwa kuna msemo mzuri kwamba kijana yote akiwa mgonjwa, swala la kwanza kumuuliza unataka nini? Soda. Maanake hapewi soda ila kwa ugonjwa. Lakini ilikuwa ni faida kwetu kwa kutokunwa masoda. Wewe angalia vijana ya kisasa kwa kunwa masoda haifai hata ndururu. Hii mijana ya kunwa mapepsi kila siku haya na machokoleti. Kukitoka kukilia cha moto hapa kukimbia hafiki kibokoni. Ataanguka ndiani. Lakini sisi tuliinuka alhamdulillah ngangari. Ilikuwa mambo haya masoda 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 ni hayo, hupambani nayo ila mawili. Soda ime expire au anwaya mgonjwa. Sasa kwa mtazamo huno, kwa kuwa kawaida mtu akimpata mgeni atakampe kitu ambacho sicho cha kawaida. Na sisi tumepanga insha Allahu Taala Ramadhani kama hini tupeane mambo ambayo kwamba ni tuangalie ni mambo gani ambayo kwamba ni dharura kwa mwanadamu awe nayo, ni muhimu kwa Muislamu asiyakose, Ni muhimu kwa Muislamu ayajue. Wajua kuna mambo yatakiwa tuyajue, lakini sio priority, si first priority, si ulawia. Lazima tuangalie kile ulawia, kitu ambacho kwamba lau kikikosa wewe ni hatari katika maisha yako. Mathalan, mtu aweza kuishi asinywe soda, lakini hawezi kuishi asinywe maji. Sasa usimpe soda, lakini usimkoseshe maji. Mtu si muhimu apate vyakula tofauti tofauti, lakini ni muhimu apate chakula hata kimoja katika maisha yake, hata kama ni hicho hicho kimoja apate. Si tuliishi na sima ya manjano 1984, 1984 wakumbukao, tulikula sima ya manjano, tuliishi na hilo hilo la manjano. Kaambia chakula cha farasi, chakula cha farasi, chakula cha farasi, lakini tulikula. Lakini hatungekoseshwa na ile, ingekuwa hatari. Kwa hiyo katika maisha yetu sisi kama Waislamu kuna kitu chaitwa aqida. Kitu chaitwa aqida. Aqida ni mafungamano ya mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo sisi Waislamu kuna Waislamu wengi twaishi na tuna masala ndani ya kichwa chetu yatupa shaka, kwa sababu hatuna aqida ambayo kwamba yatufungamanisha na Mola wetu kisawasawa. Jambo kidogo tu tukipata mtihani, tukipata matatizo, twalepuka kuona mimi naonewa, mi Mola hanipendi, mi Mola kadhaa kadhaa kadhaa, mi Mola. Safari moja kuna bwana mmoja aliniambia mimi, lakini nyinyi dini yenu bwana haina uadilifu. Kwa vipi? Asema yani mtu si Muislamu yuwatoa mazaka, yuwatoa sadaka, yuwafanya kheri, yuwafanya mazuri, kisha hivyo hivyo atakwenda motoni, haimfaidii chochote. Sisi pia tuna hapa Mombasa kuna watu si Waislamu wafanya mambo ya khairati kushinda Waislamu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataulainisha moyo wake asilimu. Nikamwambia lau mtu akatukua syllabus ya university akasoma vitabu vyote namna vinavyosomeshwa akayajua yale masomo, kisha akaenda siku ya mtihani akaambiwa, bwana mimi ukitaka kuniuliza kuhusu kadhaa jawabu lake kadhaa kadhaa. Yani wazungumza zile elimu za university hata kushinda wale walimu, watamruhusu kufanya mtihani kama hakujisajili? Sijui mmenifahamu hapa. Kawaida ukitaka kufanya mtihani mpaka ufanye nini? Registration, si ndio? Wewe umesoma tu vitabu vya library zote umezihifadhi ziko hapa, yaani ulizacho wajibu, lakini hukufanya registration, utaruhusiwa kufanya mtihani? Lilokufelisha nini? Na yeye hakukataza, ni registration, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, khalas. Tatizo yeye amehifadhi yale maalumati, lakini hana registration, na registration yake haina hata fomu ujaze wala nini, ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Sasa huyu mtamdhulumu nyinyi, university amekuja amesoma kila kitu kiko kwenye mwambie la, hatukumdhulumu. Sheria iliyowekwa ni ajiregister. Huyu hajafanya registration, vipi ataingia kwenye mitihani? Umeona? Unajua kuna masala mengine hayahitaji wewe umpe mtu hadithi wala aya wala kama tutakavyokuona insha Allah taala. Kwa hiyo akida ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna akida katika usulu din, kuna akida katika furu', ahkam fiqhiyya. Na mtu unajua akida naweza kukupa kwa mfano nikakwambia akida ndiyo mezani ya kipimo cha kupimia, na kuna tofauti kukosea katika kinachopimwa na kukosea katika kinachopima. Sijui hapa mnifahamu. Wewe una mezani, mimi nimekuja kununua bwana, nataka sukari kilo, umenipa sukari si kilo. Mwingine amekuja ataka sukari, umempa sukari si kilo. Mwingine amekuja.
Yani tukakuta suala sasa, tatizo liko kwenye mezani, tatizo liko kwenye ni sukari haifiki kilo. Tatizo likiwa kwenye mezani ni hatari sana. Lakini mezani yangu iko sawa sawa, labda wewe mfuko uliupasua ikatoka kidogo. Manake angalia, huyu amepimiwa yake kilo, huyu amepimiwa yake kilo, huyu amepimiwa yake. Kukosea katika iwe kosa katika kilopimwa, sio kilopima. Kipimaji kiko sawa sawa, hapa haijambo. Nayo ndio ile akida. Nikupe mfano. Nikwambia bwana Udu, ingia huko store, ingia hapa store, kuna pisi za dhahabu, dhahabu 21, kuna 21 na 20 nga mwisho nga ile nzuri 24, ndio 24 ha? Ingia hapo, kuna pisi kama 20 hivi za 24, angalia tukua pisi 5. Kwa hiyo yoyote atakao kutukua nini? Jamaa nyie hamuko na mimi. Ya siku ya kwanza saumu kali namna hiyo. Angalia, usiweke kwenye akili yako wewe umefunga, utasumbuka. Usiweke katika akili yako wewe utasumbuka. Angalia mimi unazungumza normal. Mimi sidhani, sifikiri mmefunga. Lakini ukiweka wewe mimi uzungumza wewe umetoka wewe. Hatukikuweka wewe hapa. Ula kiti. Nimekwambia bosi, ingia hapa ndani kuna pisi za dhahabu 24 na zote ni 24. Mahitaji 24 nini? Mmoja tu anaambia 24 au hujui mambo ya dhahabu? Ha? 24 karat, haya hiyo hiyo. Karat, haya 24 karat. Ingia na ziko pisi ngapi? 20. Chukua 5. Wewe utakwenda uangalie au utakwenda uchukue 5 enda zako? Kwa nini kwa sababu umejua zote ni aina moja. Kwa hiyo huna kukosea. Lakini mmekwambia ingia hapo ndani, ingia hapo kuna dhahabu pisi 200. 20 katika hizo 200 ni 24, nyingine ni 18. Na ukiziona zote za fanana, zote za fanana, na wewe sasa si hodari hivyo. Kweli utaingia tu nani, bismillah tatawakkaltu ala Allah, inshallah Mungu yuko pamoja na mimi, utukulie. Utakuwa sasa hii ndio sio ndio. Kama una nafasi za kumuuliza mwenzako Hassan, ukitaka kujua tofauti ya dhahabu ya 24 na 18 vipi? Si ndio? Kwa nini ulizie? Hutaki? Kwa sababu wajua ukikosea, umekosea kosa baya sana. Sasa sisi je, kwenye hii akida yetu twaijua 24 ni ipi na 18 ni? Tunao mezani ya kuweza kupimia hii tukajua ni 24 na hii ni ya 18. Ndipo leo kama una sengine mtu kwambia bwana mimi mambo ya kuswali sitaki tena. Mmeswali sana faida yake. Mimi mambo ya kufunga funga bwana sitaki tena. Ufunga bwana faida yake. Kula wenyewe upate mtu akakufungu. Kumwambia mtu pia nisaidie na mimi futari, hata yani yeye hufunga kwa ajili ya mtu, yeye huswali kwa ajili ya mtu, yeye yani yeye atakaone mambo yake yamekuwa sawa ndo aone kwamba mimi nafanya ibada. Mimi sikuwa nafanya ibada kwa Mola wangu ataka mimi nifanye ibada. La. Mimi nakufanyia ibada na wewe nitengezee mambo yangu, tutengezeane bwana, tuangaliane bwana. Ona mimi nakuangalia, mimi supporter wako bwana. Mimi shabiki wako bwana. Mimi ni nani? Subhanallah, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo na sisi twahitaji tuwe na chombo cha kuweza kupokea huu Uislamu wetu au kuupimia huu Uislamu wetu ili tusikosee katika akida. Liko kosa la sameheka, lakini kuna kosa halisameheki. Kosa ikiwa ni ile sukari yenyewe iliyopimwa nsahali, lakini kosa ikiwa ni ile mizani ya kupimia, ni hatari. Leo kaambia bwana, hey, kuwa makini bwana. Ukikosea hapo, hey, vaa magloves. Kama wale wakati wa corona, muona mtu Paka vae utafikiri ndio kuzima moto. Nini? Waulizeni waliopatikana na wale maradhi au waliona wendani wao waliopatikana wale madaktari. Nini ajua mimi nikikosea? Yani ukichemua tu. Yule anaitakidi kwamba mtu akichemua amempasa mwendani wake corona, basi wa he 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 ile moya haimtoshi, uvana nyingine na nyingine. Angeweza kufunga pampers pia hapa angeifunga. Kwa sababu gani? Ajua kukosea one mistake itamkosti jambo la hatari sana. Na ndipo mkaona wakati sisi hapa alipokuwa tumeambiwa tuswali social, msikiti huu tulikataa. Kwa nini? Hatutaki uswali na wasiwasi. Wewe umevaa ile mask. Allahu akbar, ile kiruku. Allahu akbar, sami Allah, maski pa imekatika. Utaendelea kwenye swala, utatoka. Na pembeni kuna mwandani wako baba, husukuma zitu kweli kweli, che che. Kutaswalika kweli? Utaswali? Sasa fadhali uswali nyumbani peke yako, huchi la Mungu. Wewe uko waswali, hucha Mungu, hucha nani? Sasa ni faida hiyo? Sisi tunataka tuseme inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi tena la sharika la. Lakini wewe yako si lillahi rabbil alamin peke yake, kuna na corona baba. Sasa wewe umekatika, huyu umekatika. Jamani, kuna swala tena hapo? Kwa hiyo kuna mambo ukikosea itakukosti jambo la hatari sana. Ndio hii akida. Akida ukikosea, na leo ndio utaona Waislamu utatiwa maneno mengi sana. Maneno haya, huyu mwingine akatoka na haya, hasa ukipambana na watu hawa malahida hawa, watu ambao kwamba hawaamini dini, watu ambao kwamba hawaamini dini, hawaamini Mungu. Huwa ni kazi. Ikiwa wewe yani huna mizani ya kupimia Uislamu wako kisawasawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kabla ya kumaliza darasa, napenda kuwakumbuka wale tuliokuwa nao katika hili darasa, haswa mzee wetu ulikuwa humkosi pale au hapa, Mzee Abdul Qadir Al-Ghurab maarufu Mzee Nyiru Nyiru. Kadhalika yeye katika upande wa wazee na wengine tulikuwa nao hapa. Tulikuwa na ndugu wetu hatumkosi Kibabu, hatumkosi naye na wengineo. Na hii ndio raha, ona kukumbukwa sehemu kama hii. Kuna wengine watu wakiketi kuangalia mpira sema, marehemu angekuwa hapa saizi. Yaani wewe ukumbuke ule kwenye mpira, pengine kokote huna pa kukumbukwa. Haya ndugu yangu, ulikuwa humkosi Jumamosi, Jumapili, siku za kazi wewe humpati Kibabu, uko kazini, udhuru kazi huko Changamwe. Ambia mtu toka huko uye huko ujamuini, ngalau sasa si haba. Lakini Jumamosi, Jumapili humkosi. Na mara yetu waona kuna na Sultan, inshallah naye tusimkose akiwa Mombasa. Naam, Hassan Khalifa miskini. Vijana hao wote walikuwa na wale ambao kwamba hatuwakumbuki majina. Kuna watu walikija wenyewe muhimu aje kusikiliza darasa, si muhimu ajulikane. Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na wazee wetu Mungu awarahamu. Na sisi Mungu atutakabalie, atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa ni kipindi wa darasa, dakika 10 twafunga, twaata mada huru. Una suala lolote twaweza kulijibu, tutalijibu. Hatuwezi tutakwambia inshallah tutakuja kulijibu. Twapenda tu wale wenye masala waje karibu hapa, na wakiwa upande huu au upande huu sawa, kuna mikrofoni hiyo.